Ukweli kwamba lakini hapo hapo wanataka kujua umri wangu, wanibadilishie dawa, na hapo hapo bado wananipa tena dawa nikaendelee kumeza za miezi 6 ni za nini? Hata mimi niko kwenye swali ambalo jibu sina.
Na kuwauliza au huyo mheshimiwa mwingine ndio atawauliza?
Huyu ndo ataenda kuuliza.
Ataenda kuwauliza.
Mimi Nilivyoona, maana pale sasa faili langu lilikuwa kama vile sasa nadhani wanakuwa surprise huko ofisini wao kwa wao, kwa sababu mimi nilivyoenda pale niliwahi sana, nikaa kama mtu namba tatu, lakini nikapewa kipaumbele na wakasema tarehe 27 mwezi wa pili nimeandikiwa special tarehe ambayo ichanganyikani kabisa na watu wengine ambayo nimeandikiwa tarehe 19.
Sasa
Ndio. Samahani. Naweza tukuendelea sipotee.
Kuna njia mbili.
Sawa.
Acha nifikiri. Njia ya kwanza, naweza nikakupa dawa ukala kwa masaa 24, alafu nikakupa miaka 10
Ndio. Ndio. Ndio.
ambayo mimi nikakuacha huru.
Sawa.
Njia ya pili, naweza nikakupa dozi moja alafu nikakupa miaka 5, ukaendelea na maisha yako katika miaka 5 kuna uhai kama hivi, ukuja ukinishtukiza ukanihadisia hali yako halisi, itakuwa vizuri.
5.
Sasa acha mimi nitafakari,
Ndio.
nitafakari usiku, nikiamka
Ndio.
ukiniletea vile vidonge nikaviona vyote vya tangia tarehe ile mpaka tarehe miaka 2 na miezi mingapi umesema?
Na huu ni mwezi wa ngapi? Tarehe 2 mwaka 2025, tarehe 2 mwaka 2026, tarehe 2 27 kesho kutwa na mamiezi.
Yaani miaka 2 na miezi kadhaa.
E, maana bado kesho kutwa, bado miezi michache tu tufike mwakani mwezi wa pili.
Ah, ambayo wewe tena wewe umetimiza miaka 3.
Mitatu kamili.
Tatu kamili. Okay, sasa wewe utapata nafasi ya kuja huku mjini lini?
Hata kesho.
Hata kesho.
E, shughuli zangu ziko hapo tu Sinza, so.
Ah, karibu. Basi niletee nione, alafu nami nitakuwa nimelala nimefikiri kitu gani niweze kukupa ili mimi na wewe sasa.
E, lakini hapo naomba radhi, kuna baadhi kwa sababu nilikuwa naziweka kwenye drawer. Kwa hiyo nina marafiki ndugu zao, kwa hiyo kuna baadhi nilikuwa nazitoa kwa mtu ambaye amenishiba, yaani ambaye ananijua kwamba mimi na yaani ni part of my family. Kwa hiyo nilikuwa na, kwa hiyo ni nyingi, lakini hazitakuwa, lakini zitakuwa, maana si kwa mwaka ni mara mbili. Nilikuwa naenda hapa katikati na delay, siendi, sifanyi nini, ila ni nyingi kwa kweli. Ukiangalia ule mzigo kwenye vibobo, ukisema ndo unaingia mwilini, ah, that is very dangerous.
No.
Vingine nimeviacha hapo ofisini vipya, na vingine vingi sijavifungua hata kutoa siri. Nimevitafutia cover nzuri, nimeviweka na wakanipa na kadi mpya, wakanipa na dawa ya fungus. Wewe unaweza kumpa mtu dawa ya fungus ambayo hujampima hata hajakwambia nina tatizo la ngozi ama nina nini. Vyote ninavyo.
Haya, tukutane kesho.
Haya, kesho saa ngapi?
Ah, mimi foleni, unajua barabara yetu ina kidogo ina shida shida, lakini kwenye saa 4, saa 5, saa 3 nategemea, lakini huwa ni jam tu.
Sawa.
Kama hakuna jam nakuwa mapema nipo.
Na swali langu la kupoteza.